Niwaambie ndugu zangu, moja ya sababu tunakuja kanisani ni kwa sababu kuko kale ka promesse kasema tutaenda mbinguni.
Let me tell you this. One of the reasons we attend church is because there's a promise that says we will go to heaven.
Hivi tuseme tu kweli, hivi wakuulize kwa nini unaenda kanisani, utaambia watu nini?
Let's just be honest. If you are being asked, why do you go to church? What will be your answer?
Wengi wetu tunakuja kanisani kwa sababu tuliahidiwa ukienda kanisani utaenda mbinguni.
Many of us come to church because we heard someone say, if you go to church, you go to heaven.
Hata mie kusingekuwa na hiyo intérêt ya kwenda mbinguni, ningekuwa nafuata hamu nini?
Even me, if there was not that kind of promise, why would I be coming to church?
Yaani mimi nakia kupoteza muda wangu saa 2, 2 3, niko tu chini na hakuna kitu nitapata.
So I come to church, I spend 2 to 3 hours and there's nothing I get.
Ndio nataka kusema nini?
What I want to say is,
Sio wote tuko tunakuja mkanisa kwa sababu tunataka kwenda mbinguni, si ndio?
we all come to church because we want to go to heaven, isn't it?
Sasa huko mbinguni kuko na ticket yenyewe na kufikisha hapo. Mungu anajulikana kwa namna wanavyoongea.
God's people are known by the way they speak.
Ukristo sio kuja kanisani.
Christianity is not coming to church.
Ukristo ni tabia yako ya kila siku.
Christianity is your everyday behavior.
Pale unapofanyia kazi, je, watu wanaweza wakatoa ushuhuda wewe ni Mkristo?
Where you're working, can people testify that you are a Christian?
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliniambia,
A certain servant of God once told me,
kama baba yako na mama yako,
if your father and the mother,
mke wako au bwana yako aweze akatémoigner mbele ya watu kama wewe ni Mkristo,
your wife or husband, if they cannot testify that you are a Christian, it's true that you are not.
ni kweli hauko Mkristo. Narudia nilichokisema.
I'm going to repeat what I said.
Kama ndugu zako wa damu
If your biological relatives,
wakiuliza hivi yule kaka yako anakuwa Mkristo,
if they are being asked, is your brother a Christian?
na wanasita kujibu,
And they hesitate to answer, it's true that you are not.
ni kweli kabisa hauko Mkristo. Kama bibi yako akimuuliza hivi bwana yako anakuwa Mkristo,
If they ask your wife, is your husband a Christian?
na bibi yako ana
And she laughs before answering,
tayari ni jibu halisi kwamba bwana yako sio Mkristo.
it's a clear answer that your husband is not a Christian.
Hello? Kwa sababu maisha ya Ukristo
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Mungu anajulikana kwa namna wanavyoongea.
God's people are known by the way they speak.
Ukristo sio kuja kanisani.
Christianity is not coming to church.
Ukristo ni tabia yako ya kila siku.
Christianity is your everyday behavior.
Pale unapofanyia kazi, je, watu wanaweza wakatoa ushuhuda wewe ni Mkristo?
Where you're working, can people testify that you are a Christian?
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliniambia,
A certain servant of God once told me,
kama baba yako na mama yako,
if your father and the mother,
mke wako au bwana yako aweze akatémoigner mbele ya watu kama wewe ni Mkristo,
your wife or husband, if they cannot testify that you are a Christian, it's true that you are not.
ni kweli hauko Mkristo. Narudia nilichokisema.
I'm going to repeat what I said.
Kama ndugu zako wa damu
If your biological relatives,
wakiuliza hivi yule kaka yako anakuwa Mkristo,
if they are being asked, is your brother a Christian?
na wanasita kujibu,
And they hesitate to answer, it's true that you are not.
ni kweli kabisa hauko Mkristo. Kama bibi yako akimuuliza hivi bwana yako anakuwa Mkristo,
If they ask your wife, is your husband a Christian?
na bibi yako ana
And she laughs before answering,
tayari ni jibu halisi kwamba bwana yako sio Mkristo.
it's a clear answer that your husband is not a Christian.
Hello? Kwa sababu maisha ya Ukristo haikuwaki déterminé na kukuja ukanisa.
Because the life of a Christian is not determined by coming to church.
Tena watu ndio wanatangaza kama wewe ni Mkristo au sio Mkristo, watu.
And people are the one who declare whether you're a Christian or not.
Maana kila kitu kizuri unachokifanya
Because every good thing you do, people see it and talk about it.
watu wanakijua na wanakiongea. Na kila kitu kibaya ambacho unakifanya watu wanakijua na wanakiongea.
And every bad thing you do, people know it and talk about it.
Kwa hiyo sometimes unajiuliza, sasa unajuaje mambo yangu?
So sometimes you ask yourself, how do you know my things?
Watu wao wanaongea mambo ya watu wengine.
People talk about other people's things.
Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo,
Therefore, if you are a Christian, they will know you by your actions.
watakujua kwa matendo yako. Maana watu wa Mungu wanajulikana kwa matendo.
Because God's people are known by their deeds.
Kwa hiyo karakteristiki ya kwanza ya kujua watu ambao ni wa Yesu
The first characteristics to know Jesus' people is their behavior.
ni tabia yao. Lakini akaona mtu matendo yake haifanani na ya Kristo,
But if you see someone's actions does not resemble those of Jesus,
misingi ya Ukristo ya mtu imebomoka.
their Christianity foundations are destroyed.
Kitu cha pili,
The second characteristic.
bado niko kwenye karakteristiki za mtu ambaye misingi ya Ukristo zimefanya nini?
I'm still talking about the characteristics of a person whose foundations have been destroyed.
Zimebomoka. Kabla sijaenda kwa pili, nataka niwape andiko moja.
Before I jump into the second one, I have a scripture to give.
Isaya 29 mstari wa 13.
Isaiah chapter 29, verses 23.
Uone gisi hapa Mungu alikuwa anaongea kupitia nabii Isaya. Isaya 29
I want you to see how God was speaking through Prophet Isaiah.
mstari wa 13.
Chapter 29, verse 23.
Anasema watu hawa wananijia kwa kinywa chao na kuniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
These people worship me with their mouths, but their hearts are far away from me.
Watu ambao wanakuja kanisani lakini matendo yao wanayoyafanya kila siku na watu wanaoishi nao, pale unapofanyia kazini, unapofanya kazi, matendo yako kama haifanani na ya Kristo, wewe ndo wanaongelea kwenye ile andiko. Unamwabudu Bwana na midomo, lakini roho yako sio ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Watu wengi wao wanashangaa kwenye Biblia, wanajiuliza kwa nini Daudi alikuwa msharati.
Many people ask themselves, why was David an adulterer?
Daudi alifanyaka usharati,
He did adultery,
lakini Mungu alisema ni mtu wa roho yangu.
but God said he's a person of my heart.
Nataka niongee kitu hapa.
I want to say something here.
Mungu huwa haangalii roho za watakatifu, anaangaliaga roho za wenye kuwa na roho ya kutubu.
God does not look for the saint heart. He looks for those who are ready to repent.
Mungu anajua tuna madhaifu kama wanadamu, lakini huwa yuko tayari kupokea roho za wale wenye mioyo ya kutubu.
He knows our weakness, so he's ready to receive those who are ready to repent.
Ndio ilikuwa nguvu ya Daudi, alikuwa ni mtu wa kutubu mara kwa mara.
That was what defended David most. He was a very repentant guy.
Kwa hiyo
Therefore,
karakteristiki ya kwanza
the first characteristic
ya watu ambao misingi ya Ukristo haiko tena ni wakuja tu kanisani lakini sio Wakristo,
of those whose foundations have been destroyed,
tabia zao hazifanani na za Kristo.
their behaviors does not resemble those of Jesus.
Alama ya pili,
The second one, second characteristic,
watu ambao misingi ya Ukristo imebomoka.
the people whose foundations have been destroyed.
Kitu cha pili,
The second thing,
hawakuwaki na hamu kabisa ya vitu vya Mungu.
they don't desire God's things.
Ni watu ambao kwanza mkikaa hivi hivi kisi tuko hapa kanisani,
There are people that are, for example, now we are in church.
tayari kwa nasema mroho yake mimi naenda kukazi baadaye, sumaliza haraka niende.
They are saying in their heart, I'm going to work later. Can you just hurry up so I can go to work?
Niliahidi shangazi yangu nitaongea naye leo, maliza haraka.
I promised to talk to my aunt today. Just preach faster so I can leave.
Ni watu ambao vitu vyote vya Mungu havikuwaki vinawainteresse.
These are people whose God things does not interest them.
Hawa ndio watu hata maisha tu ya maombi
They can't even pray.
hawakuwaki wanaomba.
They don't pray usually.
Mkifanya maprogramu kwa kanisa,
If you make programs in church, they bring about excuses.
wao ni maexcuse tu. Kama maisha yako ya kiroho imecheza na iko vizuri, alama za kujua
If your spiritual life is,
kama maisha yako ya Ukristo imezorota,
if your Christianity life is decaying,
Ukristo yako haiko bien,
your Christianity is not good.
alama yake ni simple tu.
The signs are simple.
Hautakuwa na besoin na hamu ya kuomba, hata kuomba haitakuwa.
You will not be having the desire to pray.
Kwa kama uko hapa unalalaka bila kuomba, unaamka asubuhi unaenda kazi bila kuomba,
So if you are here, you sleep without praying. You wake up and go to work without praying.
maisha yako ya kiroho imezorota.
Your Christianity life is decaying.
Kwa sababu mtu ambaye connection ya maisha ya kiroho imekaa vizuri na Mungu,
Because when your connection is good with God, you can never forget to pray before sleeping.
hauwezi ukasahau kuomba ulale. Wakati wowote ni mtu unapenda kusikiliza vitu vya Mungu, nyimbo za Injili, mahubiri.
Every time you like to hear things from God, gospel songs, gospel preaching,
Hizi ndo alama za kujua watu ambao maisha yao ya kiroho iko intact na Mungu.
These are the signs that shows that these people, their lives are intact with God.
Mtu mmoja asema amina.
Somebody say amen.
Unaweza kubarikiwa kidogo. Bado tuko tunaangalia karakteristiki za watu ambao misingi ya maisha ya kiroho imebomoka.
We are still on the topic of characteristics of people whose foundations have been destroyed.
Tumeshasema mbili. Tulisema ya kwanza, tabia yao haifanani ya Yesu.
We said the first one was their behavior does not resemble that of Jesus.
Ya pili, hawakuwaki interese mu vitu vya Mungu.
The second one, they are not interested in things of God.
Ndo Wakristo ambao hawajawahi toaka fungu la 10 mkanisa hata siku moja.
These are the people who never give tithings.
Mujue message yetu ni kusema misingi ya maisha ya kiroho.
Our topic for today is the foundations of a Christianity life.
Maisha ya Kikristo inajengwa pia kwenye misingi fulani.
A Christian's life is also built on a certain foundation.
Na lazima hiyo misingi ya Ukristo wewe unaifanyia kazi.
And you must work on those foundations.
Ndo rekodi yako mbinguni na inakuwa registered na Mungu.
And then your record in heaven will be registered by God.
Sema amen.
Say amen.
Ndugu yangu, maisha ya Ukristo sio kitu rahisi.
A Christian life is not something easy,
Kwa sababu ni maisha ambayo inahitaji ujiadapte muvia aina nyingine tofauti.
because it needs you to change and adapt into a new direction.
Na ndio maana
And that is why
kwenye andiko la Ufunuo sura ya 3
in the scripture of Revelation chapter 23,
Yesu aliongelea hawa watu wa aina
Jesus spoke about these kinds of people.
kwenye kanisa la Laodicea kwenye Ufunuo 3:15 mpaka 16.
In Revelation chapter 3, verses 15 to 16,
Yesu aliambia kanisa la Laodicea,
he told the church of Laodicea, I know your deeds,
ninajua matendo yenu ya kwamba hamko baridi wala moto.
that you are neither cold nor hot.
Na kwa sababu hiyo
And because of that, don't know what you want.
ni watu ambao walikuwa tu wanaenda kanisani,
These were people who were just attending church, but they don't know why they attend church.
lakini hawajui kwa nini wanaenda kanisani. Ngoja niwaambie ndugu zangu, moja ya sababu tunakuja kanisani ni kwa sababu kuko kale ka promise kasema tutaenda mbinguni.
Let me tell you this. One of the reasons we attend church is because there's a promise that says we will go to heaven.
Hivi tuseme tu kweli, hivi wakuulize kwa nini unaenda kanisani, utaambia watu nini?
Let's just be honest. If you are being asked, why do you go to church? What will be your answer?
Wengi wetu tunakuja kanisani kwa sababu tuliahidiwa ukienda kanisani utaenda mbinguni.
Many of us come to church because we heard someone say, if you go to church, you go to heaven.
Hata mie kusingekuwa na hiyo enterea ya kwenda mbinguni, ningekuwa nafuata hamu nini?
Even me, if there was not that kind of promise, why would I be coming to church?
Yaani mimi nakia kupoteza muda wangu saa 2, 2 3, niko tu chini na hakuna kitu nitapata.
So I come to church, I spend 2 to 3 hours and there's nothing I get.
Ndio nataka kusema nini?
What I want to say is,
Sio wote tuko tunakuja mkanisa kwa sababu tunataka kwenda mbinguni, si ndio?
we all come to church because we want to go to heaven, isn't it?
Sasa huko mbinguni kuko na tike yenyewe na kufikisha yako, na hizi ndio tike hizi hapa.
Therefore, there's a ticket to get you to heaven, and these are the tickets.
Si mnasikia Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu?
You heard Jesus himself, which is God.
Si kila mtu anakia kusema Bwana Bwana mkanisa ndo atafika.
He says, not everyone who says, Lord, Lord in the church will go to heaven.
Sasa ili nisiwe mtu ambaye nitakuwa nakuja tu kanisani na nisione mbingu, natakiwa kufanya nini?
For me to be someone who does not just attend church and miss heaven later,
Swali nataka kujibu kwa haraka ninapomaliza.
the question I want to answer as I finish,
Kama misingi yangu ya Ukristo imebomoka, naweza nikaifanya nini tena nijenge? Ndio swali.
if my foundations have been destroyed, what can I do to rebuild them, to make them stronger?
Nimeshawaambia makarakteristiki.
I told you the characteristics.
Sasa mchungaji, nifanyaje ili tena nijenge upya maisha yangu ya kiroho?
Now, Pastor, what do I do to rebuild my spiritual life?
Kitu cha kwanza, unataka uanze tena upya maisha ya kiroho?
The first thing, do you really want to start your spiritual life afresh?
Kitu cha kwanza ni kutubu, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako
The first thing is repent. Receive Jesus to be your Lord and personal Savior, and change your deeds, your habits.
na kubadilisha matendo yako. Narudia nilichokisema. Maisha ya Ukristo
Christianity life
yanajengwa kwenye msingi wa kwanza ni kumpokea Yesu Kristo.
is built on the first foundation, which is receiving Jesus Christ.
Na kama ulikuwa umeshampokea Yesu Kristo lakini maisha yako imerudia nyuma,
But if you received him and then you backslid,
ukitaka kurudia, cha kwanza ni kutubu.
If you want to come back on track, you have to repent first thing.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 19,
Bible says in 1 John chapter 1 verse 19,
Mungu wetu ni Mungu ambaye anasamea na huwa yuko tayari kutusamea makosa yetu.
our God is a forgiving God and He is ready anytime to forgive.
Sasa kitu cha ajabu ni kwamba watu wengi huwa wanamuonea hata Mungu aibu ya kumwambia Mungu, mimi nina tatizo hili, naomba unisaidie.
Now, the surprising is some people are even ashamed to go to before God and ask for forgiveness.
Nilisema nitawapa mawe na michanga ambayo inatakiwa uweke pamoja kujenga msingi wa maisha yako ya kiroho.
I told you I will give you rocks and sands to build your foundation.
Jiwe la kwanza la kujenga maisha ya kiroho ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako
The first stone to build your spiritual life is to receive Jesus as your Lord and personal Savior and have a heart of repentance.
na kuwa na roho ya kutubu. Maana kwenye haya maisha hakuna mtu ambaye afanye dhambi.
Because in this life, there's no one who is sinless.
Hakuna mtu mkamilifu, ndio Biblia inavyosema.
Nobody is perfect. That's what the Bible says.
Nini ambacho Mungu anakiangalia kwa watu ambao sio kamilifu kama sisi?
What does God look at for those people who are not perfect like us?
Mungu anatafuta watu wenye moyo wa kutubu. Bwana, siwezi, naomba unisaidie.
He looks for those who are ready to repent.
Mtu mmoja asema amena.
Somebody say amen.
Kwa kitu cha kwanza ni kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutubu,
The first thing is to receive Jesus and then repent
na uanze kuishi maisha ya mabadiliko. Maana maisha ya Ukristo sio kuja kanisani, bali kuishi maisha ya mabadiliko.
and start living those changes, because being a Christian is not just coming to church, it's changes.
Kitu cha pili,
And the second thing,
unataka kwanza niwape andiko lingine kwenye kutubu.
another scripture about repenting,
Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22.
Ephesians chapter 2 verse 19 to 22.
Biblia inasema hivi, Waefeso sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22.
And the Bible said,
Kwa hiyo sasa nyie sio wageni au wapita njia, bali ni raia pamoja na watu wa Mungu, na pia ni wamcha Bwana, ili iliyo nyie ni wa chama wa nyumba ya Bwana iliyojengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, huku Kristo Yesu mwenyewe akiwa jiwe kuu la msingi.
therefore,
Ili andiko linasema msingi kuu wa maisha ya kiroho ni Yesu Kristo.
this scripture says the biggest foundation of a Christian's life is Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Bila Kristo katika maisha yako hauna msingi wa maisha ya kiroho.
Without Jesus in your life, you have no spiritual foundation.
Sasa kuja kanisani haikufanyi kuwa Mkristo.
Now, attending church does not make you a Christian.
Hivi ukienda kulala sehemu ambao wanatunza viti, hivi viti hapa
If you go to sleep where these chairs are being kept for 20 years,
kwa miaka 20, na wewe unaweza ukageuka kuwa kile kitu.
are you going to change to be that chair?
Hiyo ndio kusema kwamba kuja kwako kanisani kila siku haikufanyi kuwa automatically Mkristo.
That is to say, coming to church every day does not automatically make you a Christian.
Kuwa Mkristo ni kujua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na unabadilika, unaanza kuishi maisha ya kujitambua.
But it's knowing Jesus Christ and then you start living the changes.
Ngoja niongee ile andiko kwa haraka sana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema hivi:
John chapter 1 verse 2 says,
kwa wale waliompokea na kumwamini Yesu Kristo
those who received him and believed him,
aliwapa nguvu ya kuwafanya kuwa wana wa Mungu.
he gave them the power to become children of God.
Nataka niongee kitu kimoja hapa.
I want to say something here.
Unajua kwa nini wakati unampokea Yesu cha kwanza unapewa nguvu ya kukufanya?
Do you know when you receive Jesus Christ, the first thing you are giving the power to do?
Kwa sababu Yesu anajua kuishi maisha ya Ukristo sio rahisi. Kwa hiyo unahitaji kwanza nguvu ambayo itakusaidia kumanage Christian life.
Because Jesus knows living a life of Christianity is not easy. You need the power to be able to walk through this journey.
Ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba hakuna mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Yesu Kristo ambaye maisha yake huwa inafika sehemu kabisa,
I want to assure you this.
anafika mwisho na shetani anaanza kumzomea. Hapana.
There's no one who has a perfect relationship with Jesus Christ who have a tendency of being friends with the devil.
Kitu cha msingi, usipoteze muda wako kuja kanisani,
Basically, don't waste your time coming to church.
jitahidi kubadilika. Kitu cha pili sasa, kitu cha pili cha kufanya ili ujenge maisha yako ya kiroho
Try and change. The second characteristic to build your Spiritual foundation
ni kujifunza kutafakari na kutekeleza neno la Mungu.
is to learn and reflect on the Word of God.
Niko nafundisha vitu vitano ambavyo vitakusaidia kujenga msingi wa maisha ya kiroho. Kitu cha kwanza nilisema ni Yesu Kristo.
I'm teaching 5 things.
Kitu cha pili nikasema kujifunza, kutafakari na kulifanyia kazi neno la Mungu.
So the second thing is learning, studying, and then reflecting on the Word of God.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 25. Mathayo 7 24 mpaka 27.
Matthew chapter 7, 23 to 24 to 27.
Yesu alisema,
Jesus said,
atakayesikiliza neno langu na kulifanyia kazi
whoever listens to my words and put them into consideration,
atafananishwa na mwanaume mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba.
they will be resembled to a wise man who built their house on a rock.
Upepo ulikuja na hiyo nyumba haikubomolewa kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye misingi iliyokomaa.
The storms came, they tried to hit their house, but the house did not fall.
Yesu alisema, anayesikiliza neno langu na kulifanyia kazi.
He said, whoever listens to my word and put it into practice.
Mkristo anatakiwa awe naelewa maandiko,
As a Christian, you are supposed to understand the scriptures,
kwa sababu ni msingi wa maandiko ndo maisha ya Ukristo inasimama.
because the Christianity life stands on the foundations of scriptures.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.